Cha mwanamume kupatikana na vipande vya mwili wa binadamu eneo la Huruma, kaunti ya Nairobi, kimehofisha wengi. John Kyama Wambua alinaswa na polisi akiwa amebeba begi lililozua shauku kwa polisi ambao walilazimika kuangalia alichokuwa amebeba. Ndipo walipopata vipande vya mwili wa mwanamke, hili likifanya polisi kutaka kufahamu nia yake. Uchunguzi ukawaelekeza katika nyumba yake, ndipo walipata sehemu zilizosalia. Alipoulizwa, John alisema alimkatakata mkewe kwa jina Joy Frida Munani, akidai alimfumania na mwanamume mwingine.
The victim is one Joy Frida Munani. It happened in Casanova area in Huruma.
Na leo baada ya kufikishwa mahakamani, mahakama imeamuru azuiliwe kwa siku 21 zaidi huku uchunguzi ukiendelea.
Utarudishwa tarehe 17 mwezi wa pili, utakaa DCI Starehe. Sawa.
Kulingana na polisi, kuna masuala mengi ya uchunguzi yanayofaa kufanywa, ikiwemo kujulisha familia ya mwenda zake pamoja na kuandikisha taarifa kutoka kwa mashahidi. Electin Odera, K24 TV.